Baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuamuru wabunge wanne wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kukamatwa, leo wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya ulinzi wa polisi kwa kosa la kukiuka masharti ya dhamana. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Wabunge hao ambao ni washtakiwa katika kesi ya uchochezi namba 112 ya mwaka jana ni Esther Bulaya, mbunge wa Bunda mjini, John Heche, mbunge wa Tarime vijijini, Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini na Halima Mdee, mbunge wa Kawe. Amri ya kukamatwa kwa wabunge wao ilitolewa Novemba 15 mwaka huu na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kufuatia washtakiwa wao kutofika mahakamani hapo wakati kesi yao ilipokuja kwa ajili ya kusikilizwa ushahidi upande wa tetezi bila kuwepo taarifa zozote kutoka kwao wala wadhamini wao. Hata hivyo, washtakiwa wao baada ya kufikishwa mahakamani hapo hawakupandishwa kizimbani, waliwekwa katika chumba maalum na baada ya muda wakapandishwa katika gari na kuondolewa mahakamani hapo chini ya ulinzi wa polisi. Katika tukio lingine, upande wa mashtaka katika kesi ya mauaji inayomkabili mfanyabiashara Hamisi Saidi Luongo umedai kuwa kutokana na jalada la kesi hiyo kuendelea kuchapwa kutokamilika, likikamilika litapelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini ili taratibu za kisheria zifuatwe. Luongo anakabiliwa na kosa la kumuua na kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa alikuwa mke wake Naomi Marijani. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon alidai kuwa alishaieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi umekamilika, hivyo anaiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam ambapo mashauri mbalimbali yameendelea mahakamani hapa, lakini pia wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali nao walifikishwa mahakamani hapa na kuondolewa. Nikiripoti kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.